Okay.
Wambie wasikusumbue kwa mchele
Bwana, episode ya 32 na Mr. Burudani tukizidi kusonga nayo katika mashine safi kabisa.
ozomono
Anaita Nipende Tena, Love Me Again, na The Jolly Voice mitamboni kama kawaida.
obozogo endi nishabaki sichomoi wivu spendi mama najilamba na enjoy basi stendi ndowe.
Bwana, kwa jumlisha 18155889811 unanipata kupitia WhatsApp, ambako huko tuma neno niunge na moja kwa moja nitakuunga moja kwa moja katika grupu langu la WhatsApp, ambako huko taarifa mbali mbali au taarifa kadha kadha zinakuwa zikitolewa kuhusu filamu na pia majadiliano ya filamu na pia picha ambazo pia zitokuwa YouTube pia zinapostiwa huko au zinawekwa huko. Kwa maana hiyo wewe ni cheki WhatsApp ili kupata vigongo au ili kupata movie ambazo hazipo YouTube, pia zipo huko WhatsApp group. Bwana, 32 hii hapa, tuende moja kwa moja tukaianza katika mashine safi kabisa. Kitu bomba anaita Nipende Tena. Aya, bwana, tuanzie hapa. Mama ilionekana kuwa na wasiwasi kwa ndoa hii, maana mkwe mwenzie inaonekana ni mwanamke mwenye sheria nyingi sana. Basi tuje huku. Bwana,
风霜，你快点。
ambia haraka haraka basi, ambia nisubiri, tunatembea haraka sana.
快！
Sasa bwana, macho kwa macho akaonana. Bwana, kuna siri nzito ambayo ipo kati ya hao watu wawili ambao tutagundua kadi tunavyozidi kusonga mbele. Kwanza tuendelee. Bwana, walipishana hapa wakiwa wawili. Mzee anaangalia, umefuata nini hapa?
你怎么劝？
Ambia vipi eti
要学
ambia unatembea haraka haraka eti. Mkumbuka daktari alichokuambia.
心血管壁薄，
Ambia kila kitu unachofanya sasa hivi inabidi kuwa makini eti, Mimi basi nitaenda ndani kuandaa chai.
再这么忙下去。
Basi mama ikabidi azame ndani aandae chochote kitu kile. Mzee alikuja na kuichukua ile barua.
小龙，爷爷奶奶。
Sasa alikuja huku Xiaolong, ambia vipi Xiaolong?
龙，
Sasa bibi karudi, nyumba imepoa kweli kweli.
阿玲，阿玲，阿玲，
Sasa akawa anamuita Alin.
我累了，先回房。
Ambia nimechoka, nitaenda ndani kidogo kupumzika.
老爷回来了，太太您回来了。
Master. Ambia pia vipi? Watu wote wako wapi? Mbona pa kimya sana hapa?
刚奶奶她说
Ambia sijui. Ambia lakini muda si mrefu nilimuona madam akitoka hapa na kuenda na kuongea chochote kile.
上吵了一架。
Ambia vipi kuhusu Young Master? Ambia Young Master pia waligombana leo asubuhi. Ambia baada ya kugombana alimchukua Xiaolong na kumtoa nje, sijui walienda wapi. Basi mzee alikuja huku kuisoma barua.
等待换来的是你变，
Ambia ni miaka 30 sasa imepita.
你当真绝情，
Ambia nimekuwa nikikusubiri lakini umekuwa ukinikimbia kila wakati.
屋后的工，
Ambia leo nimerudi, nataka tuonane tu na tuzungumze kama zamani.
些年来你过得
Ambia sio kitu chengine kile ninachotaka, nataka tu nikujulie hali na kujua unaendeleaje miaka yote hii 30 tulokuwa mbali au tulotengana.
志远，希望
Sasa inaonekana kabisa kwamba huyu ni mwanamke wake na mzee.
30年了，
Ambia ni miaka 30 sasa.
那你还没有忘记吗？
Ambia wote sisi tumekuwa, kuna haja gani ya kukutana?
大把年纪了，
Ambia kuna haja gani ya kukutana tena, eh? Wote ni wazima sasa hivi.
不行。
Anaambia hapana.
依照桂英的个性，
Ambia Guiyin ninavyomjua vizuri, kama sitoenda alipoonyesha sehemu hii, anaweza akaja nyumbani kwangu hapa. Hii haitakuwa sawa kabisa.
志远，
Ambia Ziyu, vipi?
哎呀，什么
志远，
Ziyu, vipi tena?
大，
Mbona?
刚才阿
Anaambia Ali sasa hivi kaniambia kwamba Kiafeng pamoja na Shinli wamegombana heti, ambayo imesababisha kwamba Kiafeng kuondoka bila kutoa taarifa zote zile, na Shinli pia ameondoka, hawajulikani walipo.
玲就走，小 芳又知道他们
一定又是势力。
Anambia itakuwa ni Shinli huyu, itakuwa ni Shinli tu.
Tabidi nikamfuate.
远啊，
Ambia kuwa makini basi eti.
动手啊！
乔芳绝不可能是那么狠毒的。
Ambia Kianfeng sio mwanamke wa aina hiyo.
你可以不。
Ambia wewe hutaki kuniamini. Najua kabisa kwamba huwezi ukaniamini.
他
Lakini Xiaolong ana miaka 6 tu eti.
时候，
Anawezaje kumtesa mtoto kama hivi? Eh?
我们的员工吃了白米饭中了毒，他竟帮着林明辉扯我们公司的后腿。难道这些事情都是我编的？
乔芳跟林明辉
Kianfeng na Minghui wana mahusiano gani mpaka Kianfeng amsaidie Minghui? Eh?
口了吧？
Ambia huwezi ukaongea, si ndio?
现在我就去。
Basi nitamfuata Kianfeng kuzungumza, nimuulize nini kinaendelea baba.
什么好问的？
Ambia una maana gani kumuuliza? Eh?
不要再被他骗！
Ambia ni dhahiri kabisa kwamba binti anafanya yote haya.
心里有鬼。
Ambia Shinli, nisikilize vizuri.
是我从小
Ambia Kianfeng na wewe nimewakuza wote peke yangu.
会是。
Ambia usifikirie kwamba mimi siwezi nikajua nani anadanganya nani hadanganyi kati yenu nyie wawili.
哦，对了，立刻让辉的指控，
Oh, na chengine pia. Ambia nisikilize vizuri. Anaambia haiwezekani. Kwa nini?
我是公司。
Ambia mimi neno langu nikiongea hilo ni neno la mwisho. Mzee alimtaka dogo adondoshe mashtaka dhidi ya Ling Minghui.
这么大事情，
Ambia lakini baba, kumbuka heti ni biashara na sio kitu ambacho tunaweza tukafanya tu kama hivi.
我来决定的。
因为我发现
Ambia kwa sababu nimegundua kwamba wewe bado hujajifunza kuchukua majukumu eti.
责任，
呢？
Ambia baba, ambia nisikilize vizuri.
你有的是机会，怎么控制你自己的情绪？
Mashtaka haya inabidi yadondoshwe muda si mrefu. Ambia na
感情用事，感情用事的人不是我，是你。
ambia mtu ambaye ana involve hisia katika kazi ni wewe eti. Hebu angalia sasa hivi unataka utoke hapa na kumfuata Kianfeng na kuzungumza naye.
公司一场，
Ambia pia na madili hayo ulioyapanga wewe pamoja na Minghui, yote ni kwa sababu ya kumsaidia Kianfeng, ili wewe na Kianfeng mtakapomuodhesha Yuli ndipo mtakapotulia wawili nyie, si ndio?
连嫁
Eh? Ambia inaonekana kabisa kwamba wewe ndo unachanganya mambo mawili, hisia pamoja na kazi, unachanganya vitu hivi pamoja.
乔芳就不乔，
Hebu angalia nje huko, ni kampuni gani iliyokutwa na matatizo kama haya hapo mwanzo wakashindwa kufanya chochote kile kwa muhusika, eh?
你总说，那是不是要把还给？
Niambie, mimi ndo mtu ambaye sijui yani siwezi majukumu yangu, au ni wewe ambaye una involve hisia na mapenzi katika swala hili?
儿子，如果你在我的，
Mwanangu, ambia mambo yote haya mimi nafanya kwa ajili yako eti.
我会
Misingelikuwa mimi najali na kujali, au isingelikuwa mimi najali kuhusu hali yako, ningetumia nguvu kubwa na pesa zote hizi kwa sababu ya swala hili au kwa ajili ya swala hili.
夫妻相处一辈子，
Ambia inabidi ujue swala hili eti mwanangu, kwa ninavyokujua wewe, mwanamke pekee ambaye anaweza kukuvumilia na kuishi na wewe kwa miaka, yani kwa anavyoishi na wewe kama hivi ni Kianfeng peke yako.
除了没有阿姨。
Maana kwa tabia yako Kianfeng peke yake ndo mwanamke ambaye anaweza kukuvumilia eti. Baba alimchana mwanae. Ambia anafanya yote haya ni kwa sababu ya furaha yake, sio kwamba mzee hataki kumuona mwanae akiwa na furaha. Maana kwa anavyomjua mtoto wake, kwa akili yake na kwa tabia yake, mwanamke pekee ambaye anaweza kumtolerate au ambaye anaweza kumvumilia jamaa na kuishi naye kama hivi ni Kianfeng peke yake.
难道还不够吗？
Da.
世丽，如果你真的不要我了，
Ambia Shinli, ambia hivi kweli mimi kwako yani ndo unavonichukulia mimi kiasi hicho?
哪里？
Bwana Sagui alikuja huko. Sasa hii ndo sehemu ambayo walikubaliana kukutana na mzee. Binti alimuona huyu shangazi vipi? Ikabidi amwache. Binti anaugulia mambo yake hapo, afu mtu mwingine anakuja hapo anakuja. Da. Binti yupo kwenye huzuni bwana, tusicheke. Binti anahuzunika. Binti akiwa hapa akageuka, si akamwona mzee. Baba.
桂英，
Akamwona baba, anambia Gui, baba. Oh, baba itakuwa kanifata mimi.
他一定是来。
Anambia itakuwa kaja kwa ajili yangu. Sasa akawa anamfuata baba. Anambia Gui, ni muda mrefu eti, mwisho umekuja.
你终
Binti akashangaa. Ambia wawili hawa mbona inaonekana kuwa karibu sana?
怎么会？
Nini kinaendelea?
我们好久不见了。
Ambia mwisho wa siku tumekutana eti.
爸怎么会跟他？
Ambia hapana, sijaona chochote, sijaona chochote. Ambia sijaona chochote. Njoo tuzungumze kidogo. Sasa ikabidi mzee
我什么都没有看。
Anaambia amna, sijaona chochote. Sasa binti ikabidi pretend kama hajaona chochote na kutoka pale.
什么？
Bwana kamkamata mzee akiwa na mchepuko. Ambia nini?
跟你回日
Unataka niondoke na wewe kwenda Japani? Ambia ndio.
桂英啊，在这个时候，
Ambia Guiyin. Ambia kwa sasa siwezi kabisa kuiacha familia yangu na kwenda Japani na wewe eti.
不可能去日。
Oh.
30年了，
Ambia miaka 30 sasa hivi eti.
我没有第二个30年可以。
Ambia nimemwacha mwanamke huyu afunge ndoa na wewe kwa miaka 30.
知道，我明白。
Ambia mimi naelewa. Naelewa kila kitu. Oh.
你去
Ambia kama unaelewa. Ambia miaka 30 ya ujana wangu, fanya kama nimeitumia miaka 30 ya ujana wangu kukusubiri wewe.
的生活，
Ambia ombi langu pekee, hata kama upo tayari kuondoka kwenda Japani na mimi, angalau ijulishe familia yako kuhusu mimi eti.
那夕阳一般
Ambia muangalia sasa hivi nilivyokuwa.
下，
Miaka yangu ya ujana wote nimeitumia nikikusubiri wewe.
要求希望
Miaka yetu yote ya zamani tuloishi tukiwa pamoja, siku zetu za furaha. Ambia nimesahau zote. Mimi nachotaka ni kukuona tu wewe siku zote.
看在 我为
Ambia hata kama hautoenda Japani na mimi, angalau eti niwe hata na kuona eti. Niwe hata na kuona mara kwa mara.
多少年，难道你不觉得遗憾吗？
Ambia hilo ndo ombi langu mimi. Uwezi hata ukanitimizia ombi langu hili, eh?
时光，你刚
Ni ombi langu tu ndogo hili. Kama utaenda Japani na mimi, angalau familia yako ijue kuhusu mimi, na angalau niwe hata na kuona mara kwa mara.
好，
Anaambia basi sawa. Ambia Guiyin, ambia na kuahidi,
但是请你给我点时。
lakini itabidi unipe muda kidogo, sawa?
桂英，
Guiyin
你先回日本去，
ambia we rudi kwanza Japani.
跟你联系的。
Ambia baada ya hapo mi nitakupigia.
啊，谢谢。
Ambia basi sawa sawa. Haya. Mzee unakataa mwanao kuwa na wanawake wawili afu wewe huku una enjoy. Pumbavu kabisa. Miaka 30 umemficha vizuri, unaambia familia haifahamu chochote kile kuhusu mwanamke huyu. Sasa wamekaa hapa mezani wanamsubiri binti Kiafen. Ambia vipi tupigie polisi eti? Ambia hapana.
警船
Tukipigia polisi na swala hili ikasambaa huko mtaani, familia yetu sisi tutamfesi nani huko nje? Eh?
都是你
Ambia yote ni kwa sababu yako wewe.
到非要
We kichwa boga sana. Unawezaje kumfokea mke wako kama hivi na akashindwa hata kuzungumza kueleza familia ni wapi anaenda?
到你
Eh?
好了好了，找不到
Ambia inatosha basi, eh? Haina haja ya kumfokea mtoto kama hivyo.
阿玲下午都已经找过了。这小芳也真是的，去哪里也不说一声。
Wakiwa hapa ilisikika nyayo za miguu, alikuwa ni binti Kiafen. Binti amerudi. Oh.
乔芳啊，
Kiafen.
爸妈，
Baba, mama.
对不起，我来晚了，让你。
Ambia samahani. Samahani nimerudi nyuma usiku.
乔芳啊，你怎么跑出去？
Kiafen. Ambia unawezaje kuondoka bila kutoa taarifa yoyote ile?
担心
Hivi unajua tulikuwa tunahofia kiasi gani kuhusu wewe? Mama yako kidogo apigie askari wa polisi eti.
以后再也不要这样了。
Ambia Kiafen.
记住，
Baada ya yote, unawezaje kuwa hivi eti, eh?
发生什么事一
Ni kwamba uwezi ukapata mtoto.
过
Shili mwisho wa siku kamleta Xiaolong kuishi na wewe hapa.
妈，
Mama, sio hivyo eti. Baba, samahani, haya inatosha.
对不起。
回来，认为
Ambia mtule kwanza chakula. Wote tumeshindwa kula hapa, tunakusubiri hapa wewe.
有什么话？
Kama kuna chengine cha kusema tutaongea baada ya kupata msosi.
对了，这里呢？
Oh ndio. Vipi Shili, Xiaolong yuko wapi?
都这么晚了，
Ambia ni usiku sasa hivi, Kiafen.
也难怪世林要生。
Ambia huwezi hata ukamwonea huruma Shili, eh?
现
Xiaolong yuko hapa, amemleta Xiaolong na akamleta wewe umlelee mwanae.
也许
Lakini mwisho wa siku, hebu angalia wewe unavomlea mtoto huyu na kumtesa mtoto.
妈，我没有。
Mama, mimi sijafanya hivyo.
说你家的
Ambia najua utakataa tu, lakini unawezaje?
爸妈
Fikiria kuhusu sisi eti, eh? Unawezaje kuchukua tabia za mama wa kambo huko mtaani na kuziabdati na wewe kuzichukua tabia hizo na kuwa nazo na kuanza kulea mtoto ambao sio wako kama hivi?
啊！
爸，
Baba, mama, Ambia mimi nimeshiba, nyie kuleni, kuleni, mimi nimeshiba.
你们
他了，这孩子
Oh. Ambia huyu binti vipi? Ambia toka lini akaanza kuwa na tabia hii? Da. Unaambiwa hamna mtu anamuelewa binti maskini ya Mungu.
连爸妈都不能理解我。
Ambia mpaka wazazi wangu hawawezi wakaniamini mimi kile nachoongea. Ni nani nafaa kumtegemea au nimtegemee nani katika familia hii? Da. Unaambua binti furaha yake angalau alikuwa ni Xiaolong, alikuwa akimchekesha hapa na pale. Lakini Xiaolong ndo hivyo, dogo kamchana makavu na hataki tena kukaa na anti yake. Kwa maana kagundua ya kwamba yeye ndo sababu ya mama yake pamoja na babake kutengana.
那我愿意成全。
Binti anaambia kama mimi ndo sababu ya familia yote kutokuwa na furaha, basi niko tayari kuwaacha wewe pamoja na binti Yuli muwe pamoja. Hayo yalikuwa ni maneno ya binti. I say. Bwana, itakwenda kuwaje katika episode ya 33? Binti anadai ya kwamba kama mimi ndo mtu ambaye nawafanya msiwe na furaha katika familia hii, basi nitawaacha na kuondoka na kuwaachia nyie wawili muwe pamoja ili furaha yenu idumu. Lakini binti ataenda wapi? Kwa maana binti amelelewa hapa toka akiwa mtoto. Unaambiwa toka akiwa na miaka 6 binti alilelewa katika familia hii. Akisema atoke aende, ataenda wapi? Na akisema abaki, mambo haya ataendelea kuyavumilia mpaka lini? I said, da. Bwana, majibu yote haya yapo katika episode zifuatazo. Kumbuka mitamboni ni Mr. Burudani, mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Kwa jumlisha 18155889811 unanipata kupitia WhatsApp. Hiyo ilikuwa ni 32. Tukutane moja kwa moja katika episode ya 33 33 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida. Nami sina budi dhidi ya kusema bye bye, tukutane huko.